Hiyo si nzuri.
Wakazi wa mtaa wa Mathare hapa Nairobi wamehimizwa kukumbatia juhudi za uhifadhi wa mazingira katika viwango vyote. Chama cha ushirika wa akiba na mikopo wa kimisitu kimepeleka ujumbe huo kwa wakazi hao ili kuwahamasisha kuhusu mbinu za kuepuka maambukizi yanayotokana na mapuuza ya mazingira. Kwenye mitagusano hiyo na wenyeji, uongozi wa ushirika huo wa kimisitu uliandaa mechi ya kandanda baina ya wenyeji.
We are here, we've been here for the past 3 days at Mathare's hospital ward. We've been training young men and women on waste collection, proper waste management, how to segregate waste, how to make money out of waste instead of getting into other issues that they get into here in Mathare. And today, being the last day, is a culmination of the 3-day activity. We will be having a mini football tournament as a way of community engagement, so that even as we tell the waste collecting team to go collect from the households, they can use football and as a game.
Uchafu ni pato, tunaona kuwa kwa kizungu waste is money, hivyo ndio tunasema. Kwa hivyo au kukuja hapa wametufundisha jinsi hizi matakataka tunaweza zicategorize kwa different groups. Hapo tunapata kuna zile ambazo ziko zinaweza tengenezwa tena vikawa vitu vingine. So hao kukuja hapa mafunzo mengi tumepata.
Tunawaambia kwamba tukiweka takataka ovyo ovyo, kuwa na ugonjwa ama mlipuko wa magonjwa inaweza kuwa rahisi sana. So tunawaambia kwamba takataka iwekwe vizuri, kwa sababu tukiweka vizuri itakuwa ni pesa, tukiweka vibaya tutapata ugonjwa.
Masaibu ya kanisa la Methodist nchini yamezidi kuongezeka baada ya viongozi wa kanisa hili kaunti ya Mombasa kujitenga na kanisa hili.